Wakulima wa zao la muguka wana matumaini ya kupata soko katika taifa la Djibouti kufuatia mkutano na wajumbe kutoka taifa hilo. Wajumbe kutoka Djibouti wakiandamana na maafisa wa shirika la chakula AFA walizuru shamba la muguka katika eneo la Runyenjes, kaunti ya Embu, kukagua ukuzaji wa zao hilo. Wakulima wanategemea masoko ya nje baada ya kaunti za pwani kuweka sheria za kudhibiti uuzaji wa zao hilo.
200 grammes balakisi déjà tayari.
Bon, je sais, mais bon.
Here we observe very high of hygiene and they will like it. It means if we get this market from Djibouti, it is a way of expanding our market.
We have been to mango farms, we have been to avocado farms, and finally and lastly, we are here at muguka farms because they are consumers of all these. They are consumers of muguka, avocado, and the rest. And you see, they have been getting these fruits not directly from this country, but through other countries that import from us. So our being here is to give them an opportunity to see for themselves.
Hii ni nafasi ambayo inaweza kuwa njema kwa wakulima wote wa muguka. And tunajua kuna changamoto kidogo ambayo imepatikana pale Mombasa, lakini rais wetu na viongozi wote tulishikana na tukatatua yale ambayo ilikuwa inatokea. Ndiyo maana hawa wafanyabiashara kupitia Agricultural Food Authority wameletwa hapa, wametoka Meru wakakuja Embu County kuangalia kama miraa na muguka inaweza nunuliwa hapa na tuende tukauze pale Djibouti.